Spell the word oesophagus.
O O S
Oesophagus.
O esophagus.
Eh.
O O E.
Eh? Eh? And on our very first episode we have visited Thika Town. Wacha nikwambie, nilipatana na msee akianza kuongea hanyamazi.
Mimi nakwambia hii ni kaa talent jo juu. Hii niko mtaani jo, nimekalia kadimanga, sina uradi, sina maziwa jo. Mama ndo yeye atakudishi, kija ndo yeye atakulipwa. Nikakaa hivi niko na manze, nikaa hivi manze kiudua nika nimekalia kadimanga, ikubariki unaona.
Oya. Weka manini ndani.
Before show ianze, nimewaandalia show moto by the way sana. So before ianze, I'm just requesting you, kuna subscribe button hapo chini. Make sure una subscribe, hit the notification bell, ndio Monday ingine 2 p.m. unakumbusha, hello, kuna Wakenya Mashinani inaenda ku upload. So please, please, yani nimesema please, yani please, please, subscribe na weke like hapo. Wacha show ianze.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
And welcome to the very first episode of Wakenya Mashinani Season 2. I am your good host, Jerry Mokua Sakwa, and it feels good to be back. Oh la la, I had missed you. Aki nilikuwa nimewahata videadly vibaya. Anyway, on this first episode, we have visited Thika Town. Thika ndo imejulikana na ile super highway. It is the first town kukuwa na super highway. Thika Super Highway. Most people know it, inaitwa Thika Road. Watu wengi huishi along Thika Road. Ushaiuliza watu hizi maswali, unaishi wapi Thika Road? Unaishi wapi Thika Road? Ni kama kuna manyumba hapo kwa barabara zenye watu wanaishi. Anyway, also Thika is called the Birmingham of Kenya because of the many companies that it has. Thika huku kuna company mob sana. I'm talking about food processing companies, vehicle assemblement companies, textile companies, and so much more. Today we're going to have some fun in Thika. We're going to talk to the people of Thika. By the way, mtu wa Thika anaitwaje? Thikarian. Anyway, sijui. We're going to talk to the people of Thika and it's going to be an exciting, exciting episode. So stick with me and don't change that dial. Twende!
Wakenya Mashinani.
Leo challenge ni rahisi by the way sana. Nataka kujua kama watu wa Thika wanajua kutranslate English to Swahili. So nawaambia kitu rahisi sana. Translate in Swahili. Tuck in your shirt. In Swahili. Hivyo tu, tuck in your shirt in Swahili. Wacha tusikie watatuambia aje. Tuck in your shirt kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili, funga, funga shati, ati tuck.
Eh? Tuck in, si tuck in your shirt.
Tucking your shirt. What is tucking?
Tuck in your shirt.
Tucking your shirt. I cannot understand that one.
No, unaisema tu kwa Kiswahili, si ati you understand, ni uiseme kwa Kiswahili. Tuck in your shirt.
Tucking, what does that mean? To be sincere.
Mtu akikwambia tuck in your.
Fine. There's another language you can talk, but I don't know what you're talking.
Oh, as in unaona mimi na tuck in.
Oh, tucking. Oh, this one.
So hebu sema nafanya nini kwa Kiswahili sahi? Nafanya nini kwa Kiswahili?
Okay, fine. You are dressing. Dressing.
Dressing ni Kizungu, Kiswahili?
You, okay. Unaweka shati.
Naweka?
Unaweka shati ndani ya suruali hivi.
Translate in Swahili. Tuck in your shirt.
Oya.
Yeah.
Weka manini ndani.
Oya. Oya ni Kiswahili.
Oya si nini ya nini?
Si sheng.
I don't know. Sitani. Oya, taki. Put things inside.
Tuck in your shirt in Swahili.
Ngoja. Tucking your shirt. Weka shati ndani.
Ngoja usiende, ndio hii tunakuja saa hii. Kuja tu. Haya, sawa. Ati tuck in your shirt in Swahili?
Weka shati ndani.
Hiyo anaweza weka ndani ya nyumba. Ama aweke kwa wardrobe.
Maybe tukiweka in quotes ndani ya longi.
What unaweka in quotes?
'Cause wa Kiswahili hapo.
Imekataa.
Oh, hapo. Yeah.
Wakenya Mashinani.
And on special edition we have met a guy ni conductor wa Latema, but pia yeye hey, maneno anazitema. This guy akianza kuongea hanyamazi. I did not ask him any question. Yani this guy anaongea tu full. Hey, wacha tumsikie uone. We.
Ndio hiyo sasa, nianze 1 2 3, ndio hiyo. We tau tau mashingara hizo Samu Nairobi ndio hiyo baba. Kalia twende we, gari ya kiongozi ndio hiyo, gari ya masaa sasa pat kidonjo. Wale wa kuanguka nayo ndio hii baba. Na kutoka leo badam wakalia Latema, gari ni nini tetemesha? Gari ni tetemesha hapa wewe. Unaiona eh? Ni kikosi ile mwenda wa dedri ile ya kuwadush mapangale zote wanaing'aa, mnaona eh? Hii gari usima nzee, hii gari bora kwanza mnajua ni aje Latema? Latema iko na wifi. Ukidai kunywa soda baridi fridge iko ndani baba. Unasema nini? Gari ni manyanga baba. Kila kitu manzi, na baadaye hii kazi yetu tuwatawanya hii kazi yetu kiwa kijaba, kizonze kabisa ndo unajua pale hivyo ruga ya makao lazima ukae rada yao, si ndio? Juu wengine bado wanakuwa watiaji ni maduangi. Hii kazi yetu tu inakuwa tu ina stress kidogo, lakini inabidi tunaelewa. Sasa tuseme sasa manzi tumetoka hapa sasa tunaenda kwenda Kanairo, si ndio? Hii ndio hiyo sasa tumetoka wapi? Tumeanzia Jomoko. Ndio hiyo Tauma Shiongazo Sambu Nairobi, wewe ndio hiyo kake yuwe ndani eh. Wale waka wash bado ikiendaga baba. Na bado tunaenda hadi Wangige bado unaona? Hadi Wangige tunaingia Inzagini huko hivyo. Kila place manze, hii ni gari kubwa na timu kubwa. Tuna appreciate watu wa Latema. Makasma watu wa Latema tunawang'aa, tunawatambua ile mbaya. Manyanga ni deadly deadly baba. Unabebwa ndani kama ndege. Manze.
Ah, safi sana. Ulianzaje kujua unaweza ongea hivyo?
Mimi nakwambia hii ni kaa talent joju. Hii ni kwa mtaani jo, nimekalia kadimanga, sina uradi, sina maziwa jo. Mama ndo yeye atakudishi, kijana ndo yeye adai kulipwa. Nikakaa hivi niko na manze, nikaa hivi manze kiudua nika nimekalia kadimanga, ikubariki unaona. Sasa ikabidi manze nikuja huku hivi na hii kazi nataka mtu ate wa mashaishai. Hapana, hii kazi ya kuwa maalum. Si ati nini kazi ya kuwa maalum, na hii kazi dai mtu wa ma feelings. Ukidai mtu wa ma feelings hapa hivi, buda umeitwa umbo, umeitwa nini? Lakini bado tunaachia sa God, tunaendelea bado na mboka. Gari bado zinaingia ndo hizi Latema na bado mshipi mshipi. Watu wasemaga ni metro, metro watu wang'am, metro watu wakubali. Timu kubwa ni nini? Latema tetemesha kila siku. Hata ndio chambe mwingine ako hapa hivi. Ukapelo bado mwambie asalimie.
Ah, Chude Genje, Dham Tom the Gaza, the teacher.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Top shota, top shota kwa Latema.
Me a damn got me a done.
Junk.
Latema to all days.
Na huyu ni MC bado.
And we may get everything, including some money. So me know, Gaza for life, Latema daily, money deity.
Man.
Adi teacher, Dham Tom, me see that.
Na Latema bado imekolea vijana wote wa ghetto manze, kiandutu masi manze.
Sawa.
Latema inatuokolea zile ati mboka ya kwenda kukula kula na huko nje hapana. Buda kula jasho yako sahi. Kula jasho yako ukae maintain, si ndio? Mimi na advice hivyo manze ma youth. Na ile mboka wewe unadai kufanya buda, ile mboka unafanyaga huko mtaani, buda usi hadi una ignore. Hiyo inafanya unapata maziwa yako buda na daily bread inatoka gasa hapo unaona eh? Na hii manze Latema imekolea vijana wengi wa youth wale wa ghetto. Hakuna kwenda ati ni wadhigi, hapana, asikuwe maosama. Kujani buda kwa rodi, kwa rodi kuna muku chu baba. Manze na big up na hiyo manze hiyo recording. Subscribe manze kwa Mkenya Mashinani. Ndio hiyo sasa.
Wakenya Mashinani.
And today's topic is really interesting. There was a bill which was supposed to be passed ikuwe law. Ilikuwa inasema that due to the high population ya watu in Kenya, weke bill yenye, weke law yenye itakuwa inafanya hauruhusiwi kuzaa zaidi ya watoto wawili. So ukizaa watatu ni noma. Ni kesi. So let's hear from the people of Thika what they think. Is it okay ikuwe law ama isipitishe? Is it okay kuzaa zaidi ya watoto wawili ama hapana? So acha tusikie wanasema nini.
Mwenye amesema hivyo si amesema poa. Watoto wengi saa hii mimi napeleka wapi kama charity? Eh? I'm a single mother of two, then niongeze wengine waende wapi? Unazalishwa na mtu anakutupa. Sasa mbona niongeze watoto wengine hao wawili wananitosha?
Yeah, hiyo iko sawa. Sasa watoto wengi hakuna pesa Kenya. Pesa, uchumi iko mbaya sana Kenya. Sasa unaongezea watoto wengi wa kupeleka wapi? Eh? Saa hii nangojea sasa maybe my son apate grandson or granddaughter. Hao ndio nitalea, lakini wangu hapana. For now. Ah ah.
So you think it should be a law?
Yeah.
So mtu asiz
Yeah. It should be a law 'cause I think kama saa hii kama ningeulizwa hata nikirudi uchanga kama saa hii siwezi pata mtoto mwingine Kenya ikiwa hivi. Lakini ningetaka mtoto mwingine, lakini sasa angalia ni wapi nampa nini sasa? Eh? Biashara yangu inatosha kulisha watoto na kusomesha watoto wangu, na bado ni kustruggle. Yeah. Maisha ni mbaya Kenya, sio mzuri. Na wasinikujie.
Unajua mtu mwenye ako na mali anafaa azae watoto wengi sana.
Mbona sasa?
Sasa unajua ako na mali na bado unajua watoto bado wanahitaji pesa. Sasa unaona hiyo pesa kama ako nazo, si unaona itamsaidia sana. Itasaidia hao watoto. Mi kulingana na mimi, afadhali hiyo kitu iache. Ukitaka hadi tano unazaa.
Wewe uko na watoto wangapi?
Watatu.
Oh, ndio maana unajitetea. Isikufikie. Aya, wewe unaonaje hiyo ni sawa ikipitishwa ama isipitishwe?
Hiyo sio sheria mzuri.
Kwa nini?
Juu kulingana na sheria za Biblia, watoto ni baraka. Na kama unaweza barikiwa hata na watoto 10, kama vile wazazi wetu wa hapo kitambo walikuwa wanazaa na wanapewa na Mungu, sioni haja ati kuwekea watu sheria ati watu wasipitize watoto wawili. Hapo hakuna sheria mzuri.
Wewe unaona mtu anafaa kuwa na watoto ngapi maximum?
Maximum hata kama mimi sasa hii niko na watatu, lakini kulingana na vile uchumi ilikaa sasa sitaongezea, lakini kama ningekuwa na ndoo ningekuwa na watano, at least 5 children.
So nini mtu consider ndio inakutegemea utakuwa na watoto wangapi? Ni nini unaangalia ndio uone utakuwa na watoto wangapi?
Unajua kitu ya kwanza kuangalia ni pesa. Kama una uwezo, unajua obvious huwezi pata watoto wengi. Juu sasa hata ukiwapata na huna uwezo, utaenda aje? Si unaona hao watoto watakuwa wanalala njaa. Lakini ukiwa na pesa hata 10 unapata. Juu unaona uko na mali na lazima utapea huyu mtoto mmoja mmoja chenye, yaani kulingana na kiwango ya pesa yako utajua venye utawasaidia watoto wako hata ukiwa na wengi. Lakini kama huna pesa, hiyo kitu sidhani inaweza enda poa. Juu watoto wataumia sana.
Ah, sawa sawa. We hebu tuambie, except pesa, nini ingine yenye mtu anaangalia ndo akuwe na watoto?
Kile kitu ingine unaweza angalia ni shamba ile utagawia hao watoto wako ama plot. Sasa kama wazazi wetu wa zamani ulikuwa ako na kama eka 3 anatuzaa tukiwa watano. Sasa gaiwa hao watatu watano. Sasa unaona sasa mtu atakuwa kama na three quarter, three quarter. Sasa hiyo watano, hiyo eka 3 sasa zimegawiwa watu watano. Sasa inabaki na mimi nimezaa watu watatu. Sasa mtu atagawiwa nini hapo? Na hatuna uwezo, imeisha. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo katika maisha ya siku hizi.
Haya, sawa sawa. Asanti. Kuna kitu ingine ungependa kuongeza pengine?
Hapana, hakuna.
Au unaweza salimia bibi nyumbani?
Hapana.
Hutaki kumsalimia?
Wakenya Mashinani.
Watu wa Thika wameniambia hakuna kazi, ikabidi nijitafutie kazi hapa Thika, na nimepata kazi ya kuchoma mahindi as you can see. Kumbe mahindi kazi ni kuzungusha tu, nashika na zungusha. Anyway, it has been an exciting episode. Thank you very much for tuning on to Wakenya Mashinani until this moment. My good name is Jerry Mukwasakwa. Until next week, I just want to say bye bye. Ciao, ciao. And next week tuko Limuru, by the way. So watu wa Limuru, get ready. It's gonna be amazing. Alafu in the meantime, subscribe. Hiyo ndo hapo ndio tunatoa ka kitu. Subscribe, like, leave a comment, let us know unataka tutembee mtaa gani, ni mtaa gani na bamba. Na pia kama wewe ni msanii utuambie, tutakuficha. Anyway, bye bye, see you. Wacha niuze kama mahindi na sijui mahindi kama nafaa kuitana itana. Beba mahindi, beba mahindi, beba mahindi, beba mahindi, beba mahindi, mahindi ile imechomwa, ile imeungua, ile yote fresh mahindi, beba mahindi, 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 mahindi.
Mainde.
Wakenya wenzangu, ningetaka kuwaomba kitu moja. Kuna watu wanakuja kutujulia hali yetu huku. Make sure you watch this Wakenya Mashinani.
So mkuwe mkitazama Mashinani.
Aya, mi naweza waambia msupport hawa wazee, wanajituma, ni Wakenya Mashinani, mwasupport sana, wakienda juu hata si tunafurahi.
Make sure you're watching Kenya Mashinani.
Make sure una watch Wakenya Mashinani.
Sawa sawa.